Hii ya walimu kwa maana ya watumishi katika shule hii, lakini pia tumeona ujenzi wenyewe, lakini pia tumeendelea kupitia nyaraka mbalimbali ambazo zinathibitisha na kuweka kumbukumbu za ujenzi na namna ambavyo umetekelezwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekagua na tumeona hata workmanship yenyewe tu inaonyesha kwamba watu walikuwa wako serious kwenye ujenzi, lakini pia hata kwenye kusimamia na utekelezaji tumeona hatua kwa hatua tangu fedha ilipopokelewa mpaka sasa. Hapa tusisitize tu mambo machache. Kwanza, hawakupitisha kwenye mfumo manunuzi haya, lakini mwaka 2023 wakati ujenzi unaanza tulikuwa tumeshaanza, na pale nyuma tulikuwa tunatumia TANEPS, lakini sasa hivi tuko kwenye NeST. Kwa hiyo mkurugenzi, tuendelee kusisitiza, na ndicho ambacho Mheshimiwa Rais ameendelea kuelekeza. Mheshimiwa wabunge hao wametunga sheria nzuri sana ya udhibiti wa manunuzi ya umma. Tunatakiwa tupite kwenye mfumo ili kuhakikisha kwamba wazabuni wetu wanashindanishwa kupitia mfumo, kuondoa kazi ile ya kufanya sisi wenyewe. Itatusaidia kuondoa malalamiko, itatusaidia kuondoa manunguniko ya nani amependelewa kupewa tenda fulani, kwa sababu mfumo wenyewe moja kwa moja unaendelea kuchakata na kuchagua nani mwenye sifa ili aweze kupewa zabuni. Tuwawezeshe watu wa kwenye facilities kupata utaalamu ili waweze kujua namna gani ambavyo vinafanya. Lakini pia tulielekeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati yake ya usalama wapitishwe kwenye mfumo wa uelewe vizuri kwa ajili ya check and balance, kwa maana ya kusimamia na kufanya ufuatiliaji.